Ni wanyama ambao wamefugwa humu nchini tangu jadi. Kwa wengi, wanyama hawa ni muhimu hasa kwa kubeba mizigo. Lakini kwa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, wanyama hawa waliwafaa mno katika kupitisha ujumbe wao kwa serikali, hasa wakati wa maandamano. Lakini huenda tabia hii ikafikia kikomo iwapo juhudi za wanaharakati wa kutetea haki za wanyama kuwashtaki wahusika zitafua dafu. Solomon Onyango, ambaye ni mtetezi wa haki za wanyama na daktari wa wanyama, amesema tabia ya kuchora wanyama ili kupitisha jumbe ni ukiukaji wa sheria na vilevile hatari kwa afya yao.
The donkey skin is very similar to human ones in the fact that it has pores all over, sweat pores all over. When you wash with turpentine, there is high chances that the donkey will absorb the turpentine into its body, and this one can easily kill the donkey, so it will be poisonous to the donkey. So the result is that the donkey, basically we have to leave the donkey to bear having the paint on its body until the paint wears off, which can take up to 6 to 8 months.
Na sio punda pekee ambao wametumika kupitisha ujumbe wa waandamanaji. Mapema mwaka huu, nguruwe walitumika nje ya majengo ya bunge wakiwa na michoro na ujumbe wa kila aina kuonyesha ulafi na ufisadi wa wanasiasa humu nchini. Ni kauli mbiu ambayo imetumika mara nyingi na mwanaharakati wa haki za binadamu Boniface Mwangi wakati wa maandamano. Lakini sasa watetezi wa haki za wanyama wamechoka.
For this kind of scenario, it actually breaks two laws in Kenya. One, which falls under the Disease Control Act, and two, it's about animal welfare. Because one, these animals were transported definitely without any movement permit.
Juhudi zetu za kupata majibu kutoka kwa Boniface Mwangi hazikufua dafu. Hata hivyo, kupitia ukurasa wake wa Facebook, Mwangi amedai hakuna mnyama amewahi kujeruhiwa wakati wa maandamano hayo na hata katika shughuli ya uchoraji. Denis Otieno, Citizen Nipashe.